Anaonekana wa polini yule. Mbona haeleweki? Maneno yake ya kipolini polini tu. Yule binti mimi simpendi kabisa RITA. Akae mbali na mahusiano ya Zuchu.
Wewe unampenda Zuchu?
Nampenda sana. Nampenda sana kwa sababu wanaendana na Diamond, na yeye ndo anayefanya ile lebo ikue, inakuwa kubwa kwa sababu yule binti yangu. Lakini yule RITA katokea wapi bwana mzee? Simfahamu hata simpendi kabisa.
Bana, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, na kisema mitandao ya kijamii namaanisha mtandao kama Instagram, YouTube, TikTok, Twitter na mengine mingi ambayo inahusiana na jamii nzima, utakubaliana na mimi kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinaenea mtandaoni ni kuhusiana na masuala mazima ya Diamond na wapenzi wake. Nikisema wapenzi wake namaanisha hapa kuna Zuchu, hapa kuna Rita Nobel, moja kati ya wanawake ambao kwa muda huu imekuwa ni gumzo mtandaoni. Kuna mengi ambayo yamezungumzwa kwamba Diamond na Zuchu tena basi, Diamond anakwenda na Rita. Maneno akaenda mbali zaidi, ikafika tu akasema kwamba Mama Dangote amekwenda Burundi kwa ajili ya kuweza kutoa posa, kwa maana kwamba ameagizwa na mwanawe Diamond kwenda kutoa posa kwa ajili ya kumuoa mwanamke mwingine mbali na Zuchu. Nyundo TV tukasema tusiliache hili lipite, wacha tuwatafute miongoni mwa kina mama ambao wanamfahamu Zuchu kindaki ndaki, wanamfahamu Zuchu in and out, wamama ambao wameshawahi kuishi Zanzibar, wanamfahamu Zuchu kwa kila kitu. Nazungumza naye Bi Kubwa atuambie kwa haya ambayo yanajiri mtandaoni, haya ambayo anapitia Zuchu kama mtoto wake, yeye binafsi anaumia design gani? Vipi ambavyo ameguswa na hizi kashfa ambazo zimemkuta mwanawe Zuchu? Bi Kubwa, habari yako?
Salama tu.
Bi Kubwa, Bi Kubwa.
Bi kubwa.
Bi Kubwa. Kwa nini umeitwa Bi Kubwa?
Bi kubwa. Wewe mwenyewe unanionaje kwanza? Mkubwa mkubwa. Yani nikitokea tu naonekana kwamba mimi mkubwa mkubwa, ndio maana nikaitwa Bi kubwa.
Bi Kubwa.
Bi kubwa.
Na kweli Bi Kubwa.
Mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba.
Na nyumba nayo, lakini sipangishi masela.
Nyumba unayo? Na vyumba vingapi? Ina vyumba vingapi?
Vyumba 12.
12.
Ipo hapa hapa center tu mjini tu, usijali.
Wapi?
Hapa hapa.
Upangishe masela manake unapangisha wanawake watupu ama mtu alioa manake nini?
Napangisha mtu alioa, mtu na mke wake, kwa sababu masela sijajua wapikipiki vyakula, na mimi mama nyumba napenda mtu anayepika pika. Mara nikienda nikimkuta mtu na mke wake, lazima patapikwa pale, patapikwa kuku. Na mimi mama nyumba napenda sana kuku kuku, yani nikienda si mwenye nyumba tena baba.
Sasa mwenye nyumba unakulaje vitu vya pangaji?
Mwenye nyumba mimi si ndo nyumba yangu na nimekuja kama mtu una kodi yangu lazima unipe kuku. Nakula kuku naondoka. Nikija kesho lazima ahadi zitakuwa nyingi, lakini kuku lazima nikionekana mama mwenye nyumba kuku lazima papikwe. Sasa msela apiki.
Kodi shilingi ngapi nyumba yako?
Mimi nyumba yangu chumba shilingi 70,000.
70.
Chumba 70,000 ukichukua chumba na varanda kama kawaida, hela yangu ndefu, sio fupi fupi.
Tuache haya masuala ya nyumba sasa. Moja kati ya tukio la msingi ambalo limefanya mimi nikutafute ni kuhusiana na hili ambalo limemkuta mtoto wako Zuchu. Bila shaka umelisikia.
Nimelisikia vizuri. Alafu mimi nilishaishi Zanzibar, Zura namjua vizuri.
Mama yake
Mama yake namjua na kaka yake alifariki namjua. Hili linaloendelea mimi linaniuma sana. Zuhura mahusiano yake yanaharibiwa na huyu binti kaja juzi tu. Sisi wenyewe kama mimi mwenyewe mamake namshangaa sana, kama mamake Zuhura namshangaa sana huyu binti. Anataka kumvurugia Zuhura mahusiano yake, wenyewe wametoka mbali. Kwanza yule binti aendani kabisa na bwana mzee Diamond.
Ni Salita huyo.
RITA aendani naye kabisa. Umeniona eh? Sasa hapa nachokiona Diamond asimharibie Zuchu maisha yake. Hapa nachotakiwa yeye amuoe Zuchu, sio huyu RITA.
Wafunge ndoa.
Wafunge ndoa kabisa, asimharibie maisha yake yule binti, kwa sababu anajitoa. Anajitoa katika maisha yake, anajitoa kama hivyo manyimbo anaimba, yanakwenda mjini, watu tunawapenda mahusiano yao. Lakini huyu binti naona anatuvuruga kwenye mtandao, hatumuelewi kwanza katokea wapi.
Wewe ukiangalia hili swala la ndoa Zuchu na Diamond, hili lipo kweli?
Ili linaweza likawepo Diamond mwenyewe akiamua, linaweza likawepo. Kwa sababu uamuzi ni wa mwanaume. Zuchu mwenyewe mbona yuko sawa tu, kashakubali yule bwana amuoe. Lakini sasa Diamond hajakaa sawa, ana mambo mengi.
Mbona kuna taarifa zilisemekana kwamba Zuchu hapendi ndugu wa Diamond, Zuchu hampendi Mama Dangote. Hujawahi kusikia hiyo?
Hayo maneno tu ya kwenye mtandao. Mbona wanaelewana? Anaenda nyumbani pale, wanapika wanapakua. Wako sawa tu. Hayo ni maneno tu ya watu. Hamna nani kasema waelewani bwana, wanaelewana vizuri. Hata nani dada yake Nasma wanaelewana vizuri. Wanaenda pale dukani kwake kwenye vitambaa, anapata vitambaa pale. Kwa dada yake Diamond pale dukani. Mbona hawana shida?
Na wewe ukijaribu kumtazama yule RITA ambaye sasa hivi imekuwa ni gumzo kwenye mtandao, RITA na Zuchu, nani ambaye anaendana na Diamond? Yaani kimuonekano ukimwangalia kwamba huyu ni Zuchu, huyu ni RITA, nani ambaye anastahiki kuwa mwanamke rasmi wa Diamond?
Anayestahili ni Zuchu. Navyoona mimi kama mama, Zuchu anastahili sana kuwa na Diamond. Sana kimaisha, hata kimuonekano. Unaona nyimbo zao zimeenda sana mjini. Tunawapenda.
Muonekano wa RITA kweli afanana na Zuchu kweli?
Muonekano wa RITA.
RITA mtoto ukimwangalia
Hapana, muonekano wa RITA kwa mimi ninavyomuona, yule ni wa mtaani sana. Umeona eh? Yaani yule ni wa mtaani sana. Zuhura kapoa, Zuhura kapoa, Zuhura anajiheshimu. Mwanangu anajiheshimu Zuhura. Yule RITA ni kama muhuni. Wewe unamuonaje mavazi yake ya kihuni, maneno yake ya kihuni, akiandika maandishi ya kihuni kwenye mtandao. Yaani ni mtu ajifahamu.
maneno ya kiuni. Wakati juzi juzi Zuchu ndo alimpiga vijembe RITA swala la kulipiwa kodi sio na Diamond, anamwimba taarabu akiwa na mama yake alikuwepo. Nani ni muhuni au Mswahili hapa kati ya Zuchu na RITA?
Yule RITA alianza yeye. Yeye ndio alianza. Mwanangu Zuhura anamalizia. Sasa anayemalizia ndio anaonekana mbaya.
Anza ya 10.
Ehe, Zuhura yeye anamalizia, lakini yule RITA ndio aliyeanza yote hayo. Muache aambiwe hivyo kwa sababu haendani naye yule bwana. Lazima Zuhura mwambie ukweli wake. Yule RITA haendani kabisa kabisa na Diamond. Tena akae pembeni kwa sababu sisi wa huku nje tunaomwangalia tunaona anavuruga vichwa vyetu, hatumuelewi anaingia katika nafasi ipi katika mahusiano ya Diamond. Yaani haendani naye kinyota hata kimwili.
Nyota ya Zuchu ipo juu kuliko ya RITA.
Ndio cha Zuchu yuko juu.
Umepimaje?
Anaonekana tu, wewe uone mwanangu mtandaoni.
Wewe umeonaje?
Nyota inaonekana ikiwa inang'aa. Binti nyota hana. Akatafute kwanza nyota mitaani huko kwao, sijui wapi. Mapolini alikotoka aende huko huko.
Kona imetoka mapolini?
Anaonekana wa polini yule. Mbona haeleweki? Maneno yake ya kipolini polini tu. Yule binti mimi simpendi kabisa RITA. Akae mbali na mahusiano ya Zuchu.
Wewe unampenda Zuchu?
Nampenda sana. Nampenda sana kwa sababu wanaendana na Diamond, na yeye ndo anayefanya ile lebo ikue, inakuwa kubwa kwa sababu yule binti yangu. Lakini yule RITA akatokea wapi bwana mzee? Simfahamu hata simpendi kabisa.
Mimi najiuliza sasa haya yote ambayo yanaendelea, mbona Mama Dangote hazungumzi lolote? Mama Khadija Kopa hazungumzi lolote? Hawa ndo wazazi ambao walitakiwa wawe viongozi wa hawa watoto. Maana yake nini?
Mama Hadija ashaongea na Mama Dangote kuna kitu alishakiongea, lakini unajua tena mambo ya mtandaoni havisikiki, lakini vitu vyote vilishaongeleka na vinajulikana. Yule binti anataka tu kujiweka mbele, anajiweka tu katika nafasi ya bwana mkubwa Diamond, lakini haendani naye kwa kifupi. Yeye tu akae pembeni. Sisi tunataka ni ndoa ya Zuhura na Diamond, ndio tunaisubiri, na suni itatokea. Kwa sababu tunaiomba sana. Sisi wa nje huku tunaiombea sana hii ndoa.
Hiyo ya Sunu umepata wapi sasa?
Hizi za kwetu sisi za ICU. Za kwetu sisi za naungana na kina Maimasa, za ICU.
Unaungana na kina Maimartha sasa. Lakini nasikia Diamond kuna siku ilibidi akalipe mali kwa Zuchu akagaili. Hujasikia hiyo?
Ile mahali ilitaka kulipwa lakini imesitishwa kidogo kwa sababu ya mfungo wa Ramadhani. Maana mfungo sasa ulikuja hapa juu, kwa hiyo tulikuwa tunasubiria tu tufunge tumalize. Kwa hiyo tuko wapo katika mchakato huu. Sasa yule binti ndo anayeharibu, anayochafua huku, anaingia ingia kati. Lakini hivyo vitu vishapangwa na vipo, watu tunavisubiri na vitatokea, mtaviona.
Sawa, kwenye mtaviona hapo. Juzi Mama Dangote inasemekana alipewa barua apeleke Burundi. Kwa mwanamke gani mimi sijui. Wewe unasema ndoa ya Zuchu na Diamond inakaribia. Tushike lipi hapa? Tushike la Mama Dangote upeleka barua Burundi Au Zuchu wazazi wake wapo Burundi, ionekane kwamba Mama Dangote katuma upeleke barua ya kuposwa Zuchu Burundi?
Hapana, hiyo barua ya kupelekwa Burundi hiyo inasemekana tu.
Inasemekana Mama Dangote mwenyewe aliposti.
Mama Dangote aposti wapi? Maneno tu watu wanayatoa tu ndani na kuyaleta nje. Hamna kitu kama hicho. Mama Dangote hawezi kufanya vitu kama hivyo. Hawezi kabisa. Diamond mwenyewe hawezi kumfanyia Zuchu namna hii. Wanapendana. Wanapendana sana.
Una uhakika gani?
Na uhakika wewe uoni mwanangu, vitu vinaonekana, watu wanatoka, wanapostiana, wanaonekana, wanapendana. Hiyo barua itoke wapi kwenda huko sijui Burundi? Hakuna. Hakuna barua ya Burundi mwanangu.
Sasa wanapendana ilikuwaje hadi ampangie chumba yule na ujauzito nasikia kampa RITA Diamond?
Hapana, yule RITA ni muongo, hakupewa ujauzito. Yule RITA aliingia tu kwenye uhusiano. Si unajua mwanamke amejipeleka, basi alichokipata kakipata. Sasa anaona uchungu kwa sababu alichokipata kakipata, na Zuhura yuko pale pale, msimamo wako ni ule ule tu. Wewe chezewa, nenda.
Anampiga kwa vijembe vya nyimbo.
Ehe, umeona? Sasa ndio hicho kinachozidi kumuuzi yule msichana, lakini akae mbali sana. Sisi hatumtaki kumuona.
Ndani nasikia kama Zuchu siku hizi ana stress kweli kweli.
Ana stress. Ana stress hata moja. Yaani yuko vizuri na anaendelea na kazi zake na mziki anazidi kutoa na hivi soon atatoa mziki mwingine mzuri. Yaani haina shida, tuko vizuri kabisa katika vitu vyetu vinavyopangika. Kuhusu Zuhura, Zuhura ana shida. Zuchu yuko vizuri sana.
Kama familia mnaongea.
Kama familia tunaongea, tuko vizuri na hakuna litakalobadilika.
Ndio iko pale pale.
Ndoa iko pale pale bwana. Diamond anatakiwa amuoe Zuhura, sio mwanamke mwingine yoyote. Anatakiwa Zuhura ndiyo mwanamke sahihi kwake yeye. Kwa sababu wanaendana naye, hata nyota zao zinaendana, zimeshikana, nyota kubwa. Yaani wakitokea tu hivi waone wanaonekana. Sio yule binti hata akijisema kwamba yuko kwenye mtandao anajisema si mwanamke, yani haendani naye. Kwana anamfifisha nyota ya Diamond na ya Zuchu. Yeye anyamaze, asiongee tena, tusimsikie akiongea neno kama hilo.
Hivi ulishawahi kuwaza siku ikitokea labda mathalani Diamond akaachana na Zuchu, kimziki sitapotea yule Zuchu yule?
Zuchu kimziki anaweza akapotea. Anaweza akapotea kwa sababu yule si unajua binti inatakiwa ampate mtu wa kumsimamia. Diamond si anamsimamia, wanasana vitu vyake vingi. Kwa hiyo anaweza akapotea, wasitoke, asitoke Wasafi, awepo pale pale mpaka hapo baadaye atakapoamua waende vizuri, atakaa sawa, lakini asitoke hivi kwa kutumia hasira. Anaweza akapotea kimziki.
Watu wanamsema, oh, Zuchu wewe akili una, kwa nini umeingia Wasafi bado ukafanya mziki, umeenda kuendekeza mapenzi na Diamond, unatembea na bosi wako, kwa nini usifanye kazi? Hivi ninyi kama familia iwaumize kauli?
Ai, kauli haiwezi kutuumiza kwa sababu mapenzi hayachagui. Hayachagui sijui huyu bosi au huyu mfanyakazi. Mapenzi hayachagui, sehemu yoyote yanatokea. Mapenzi kama ua mwanangu linaota sehemu yoyote tu linaota. Sasa katika mahusiano na kazi ni vitu tofauti, ni sawa, lakini mahusiano ni mahusiano na kazi ni kazi. Vitu viko pale pale. Watu wako kwenye mahusiano na watu wako kazini. Wale wanafanya kazi na mahusiano yako pale pale. Hayajaribu kitu chochote. Kwa sisi familia.
Sasa wewe wale ambao wanamsema Zuchu, watu wanamsema Zuchu wewe uendani na Diamond, wewe unawaambiaje sasa?
Watu wanaomsema Zuchu waendani na Diamond sio kweli. Tena wanyamaze kimya. Haya mambo hayawahusu. Wakae pembeni kabisa. Diamond na Zuchu wanaendana vibaya mno. Wanawake wote waliotoka nao Diamond, yani kwa Zuchu kafika. Na nyota zao ni kubwa, zinaendana. We uone bwana, mtu anang'aa, anapendeza, anawika mitaani huku kwa sababu ya Zuchu. Si unaona lebo inavyoondoka eh? Vitu vizuri eh? Wanaendana. Watu wanyamaze kimya. Ya wahusu haya, sio ya kwao tena. Yaani hapo ndo basi tena wameumia.
Mara RITA akasema, oh, una lolote una ukurutu, anamsema Zuchu.
Ah, wapi ukulu tutoke wapi bwana, mtoto mzuri kabisa mwanangu, unamuonaje akivaa kimini? Na yeye miguu yake ilivyokuwa membamba namna ile. Hivyo apige kimini kwanza yeye, afu apige na Zuchu. Tumuone yeye anaendaje. Yeye ndo sura hana. Hana muonekano.
RITA huyo.
RITA hana muonekano, asilazimishe. Asilazimishe nyota. Nyota kwake haipo kabisa na wala hataing'ai. Akae mbali.
Kwa Zuhura, akae mbali kabisa, wampate kinyota, kimuonekano, yani hawezi kumpata kabisa.
Anasema oh bwana nilikuwa ni naye wewe kitandani gogo una lolote. Mtoto wa Zanzibar inakuwaje gogo kitandani yule?
Sio kweli. Hata sio kweli, sio gogo.
RITA ndo kaongea hayo sio mimi.
Huyo RITA ndo nayemwambia Zuhura sio gogo. Na ndio maana mpaka leo sina jahazi anavyolipeleka. Yeye tu ndo kaingilia kati. Na asiangalia anaweza akaumia kwa sababu yeye anaingilia kati sana. Ile treni itamgonga. Atagongwa na treni kwa sababu akae mbali, barabara ya treni asiingie. Treni si unajua vyumba vitupu mwanangu.
Elewa.
Atagongwa, atakufa.
Tumalizie sasa. Wewe neno lako la mwisho ni lipi kwa wale wote ambao hawapendi mahusiano ya Zuchu na Diamond?
Maneno yangu ya mwisho kwa wasiopenda wakae mbali, mahusiano ya wahusu, yani wasiongelee kabisa mambo ya mahusiano ya Zuchu, kwa sababu watamuumiza Zuchu, watampa stress bure. Wamwache afanye kazi zake, wamwache na mapenzi yake. Kila mtu ana mapenzi yake, waendelee na mapenzi yao, usiingilie mapenzi ya mtu. Yule ni mpenzi wake, wametoka mbali. Yaani hapa ndio nishakwambia mwanangu, suni watashangaza dunia.
Hizo za ndani hizo.
Za ndani kwetu sisi wanafamilia, dunia itashangaa.
Asante.
Sisi ndo tumejipanga, tuko vizuri.
Bana Bi Kubwa anasema kama wanafamilia suni mojiandae. Ndoa ya Diamond na Zuchu ipo mbioni. Sio maneno yangu mimi, maneno yake yeye. Mengi tumeyazungumza, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mahusiano ya Diamond, Zuchu na RITA. Anaitwa Bi Kubwa, mmoja kati ya watu ambao wanamfahamu Zuchu in and out, kwa maana kwamba anamfahamu kindaki ndaki. Na yeye alikuwa ni Mzanzibari, alitokea Zanzibar, anamfahamu Zuchu kuanzia utotoni mpaka alipofikia, kwa maana kwamba hadi mama yake Mama Jacob anamfahamu. Hebu tuambie kwa haya ambayo Bi Kubwa amezungumza hapa, unahisi yupo sahihi kwa upande gani? Lakini kubwa zaidi, hebu tuambie kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa mtandaoni, mahusiano ya Zuchu, Diamond na RITA, wewe comment yako ni ipi? Mwisho kabisa nikwambie kwa hiki mama yangu ambacho amekisema, nenda kwenye comment hapo tuambie bwana, hiki ambacho umekizungumza mimi sijakipenda, na hiki ambacho umekizungumza mimi nimekipenda zaidi. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu hii ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.